Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mfalme wa Saudia ahidi kila kosa litaadhibiwa kisawasawa katika hotuba yake ya kwanza tangu mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Jitihada za kudhibiti moto wa msituni California uliosababisha vifo vya takriban watu 80 huku 1000 wakiwa hawajulikani walipo unaendelea. Nyaya na mbao zaunganisha vijiji viwili. Kama una roho ndogo bila shaka hutoweza kupita hapa. Ni eneo la mto Nzoia nchini Kenya.
Wakati maji inajaa inafikia juu, unakuta hizi mbao zinaoza. Hata saa zingine unapata waya zimerekea. Wakati sasa inakuwa hatari mtu kupita, unaweza jikuta wakati hizo mbao zimeoza, unaweza jikuta umeanguka hata ndani ya.
Na michezoni, mabingwa watetezi wajikuta matatani nchini Ghana. Kivumbi chatokea baada ya mabingwa watetezi Nigeria kufungwa na kuchabangwa katika kombe la mataifa bingwa Afrika la wanawake.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mfalme wa Saudia ameahidi katika hotuba yake ya mwaka bungeni kuhakikisha hakuna uhalifu utakaoachiwa bila kuadhibiwa. Alisema anaiamini mahakama ya Saudi Arabia itahakikisha haki inatendeka, huku ghadhabu ya nchi za kimataifa ikiwa inaendelea juu ya mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Rais Trump anashinikizwa kuilaumu Saudi Arabia baada ya taarifa za vyombo vya habari zisemazo kuwa uchunguzi wa shirika la kijasusi la Marekani CIA unamlaumu mrithi wa mfalme Mohammed bin Salman, mwana wa mfalme na mrithi wake. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Hotuba ya mwaka ya mfalme wa Saudi Arabia katika baraza la Shura, bunge la Saudia, kwa kawaida haingevutia sana kusikilizwa na dunia, lakini hizi siyo nyakati za kawaida.
Ufalme ulianzishwa kwa msingi wa utaratibu wa Kiislamu, kutegemea haki, na inazionea fahari jitihada zake za kufuata haki na uendeshaji mashtaka wa umma.
Alipokuwa akijaribu kuwahakikishia tena wananchi wa Saudi Arabia kuwa hakuna jambo lililobadilika tangu mauaji ya Jamal Khashoggi yalipotokea, mwanaye na mrithi wake Mohammed bin Salman alikuwa ameketi mstari wa mbele. Mfalme alidhihirisha kwamba mabadiliko yaliyofanywa chini ya utawala wa Mohammed bin Salman yataendelea. Lakini mafichuo ya kutisha juu ya mauaji ya mwandishi habari mpinzani wakati alipokwenda ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul mwezi uliopita yameharibu sifa ya kimataifa ya mrithi wa mfalme katika nchi za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump anasema ameelezwa juu ya kurekodiwa kwa mauaji ya Bwana Khashoggi, lakini haitoisikiliza yeye mwenyewe rekodi hiyo. Najua kila kitu kilichorekodiwa katika ukanda wa sauti bila kuisikiliza rekodi hiyo, aliwaeleza Fox News. Yalikuwa mauaji ya nguvu, ya uovu mkubwa na kutisha. Shirika la CIA linaarifiwa kusema kuwa mrithi wa mfalme mwenye mamlaka makubwa aliamuru mauaji hayo, lakini Wasaudi wanakanusha vikali shutuma ndani yake, na ikulu ya Marekani bado haijathibitisha tathmini hiyo ya CIA licha ya shinikizo zinazofanywa na baraza la Congress kuchukua msimamo mkali. Waangalizi wanasema Bwana Trump huenda akasita kuwa mkali dhidi ya Saudi Arabia, mshirika mkubwa wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, wiki iliyopita Marekani iliwawekea vikwazo vya fedha Wasaudia 17 wanaoshukiwa kuhusika na mauaji hayo. Ujerumani ambayo ilikuwa tayari imekwisha simamisha upelekaji wa silaha Saudi Arabia imefuatia kwa kuwapiga marufuku wa Saudi 18 wanaoshutumiwa kuhusika, ikiwapiga marufuku kuingia nchi za Muungano wa Ulaya. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Kampuni ya utengenezaji magari ya Japan Nissan imethibitisha kuwa mwenyekiti wake Carlos Ghosn amekamatwa na anachunguzwa kwa madai ya mienendo mibaya ya matumizi ya fedha. Mkurugenzi mkuu wa Nissan Hiroto Saikawa amesema atapendekeza kufutwa kazi kwa Bwana Ghosn katika kikao cha siku ya Alhamis. Bwana Saikawa amesema madai hayo yalifichuliwa na mtu aliyetoa taarifa kwa siri. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Jeremy Hunt ameitaka Iran isiwatumie wafungwa kama chambo cha kujipatia faida za kisiasa. Bwana Hunt yuko mjini Tehran kwa mazungumzo na mwenzake Mohammad Javad Zarif. Ameitaka pia serikali ya Tehran kuzingatia mkataba kukabiliana na mpango wake wa nyuklia. Wagombea wawili wakuu katika uchaguzi wa urais nchini Nigeria unaotarajiwa kufanyika mwezi Februari mwakani wamezindua kampeni zao rasmi. Kuna jumla ya wagombea 80 wanaowania kiti hicho, lakini mchuano mkali unatazamiwa kwa kati ya rais aliyopo madarakani Muhammadu Buhari na makamu wa zamani wa rais Atiku Abubakar. Wafanyakazi wa dharura wa jimbo la California bado wanaendelea na juhudi zao za kudhibiti moto wa msituni uliosababisha athari kubwa sana katika maeneo mengi ya jimbo hilo katika kipindi cha siku 11 zilizopita. Takriban watu 80 wamekufa huku maafisa wakisema kiasi cha watu 1,000 hawajulikani waliko. Rais Trump ameuzuru mji wa Paradise katika wilaya ya Butte, moja ya eneo lililoathirika zaidi. Alex Murithi anatuarifu zaidi.
Huu umekuwa mji wa malale ambao hata huwezi kuwazika watu wake.
So we're on Pence Road now.
Sasa tuko hapa katika barabara ya Pence.
This is where the brunt of the fire hit.
Athari kubwa ya moto imetokea hapa.
Na wale walio hapa kuokoa maisha na mali ndio wako hapa kutathmini athari iliyotokea.
So we're going to go over to check on property where an 88-year-old woman lived.
Tunakwenda kuangalia nyumba ambayo akiishi mama moja mwenye umri wa miaka 80.
Sajenti Rob Nicola hata haitambui tena mitaa ambayo amekuwa akiifanyia doria kwa kipindi cha miaka 18.
All the normal landmarks that you're used to using.
Alama zote za kawaida tulizokuwa tukitumia haziko tena.
Kila siku utakuta kitu kingine kikionyesha uchungu uliokuweko kutokana na moto ambao haukuwapa watu fursa yoyote.
Gives you an idea. That was the aluminum wheel.
Ulikuwa ni usukani wa aluminium, lazima ulikuwa umoto sana.
Yeah. A lot of heat.
Kufikiria hali ilikuwa vipi inaumiza sana.
Alikuwa mkongwe, pengine hata alikuwa hatoki nje peke yake.
So, pretty frail, probably not probably didn't drive.
Pengine hakuwa akiendesha gari, na moto ulitokea asubuhi, hatujui vipi, pengine hata alikuwa bado amelala.
And the fire hit kind of early in the morning, so who knows if she was even awake.
Moshi, harufu ya waya zikiteketea ndiyo ishara ya kwamba kitu kibaya kutokea. Na wakati wa taharuki, maafisa wachache ndio walioendelea na kuwaweka watu pahala pa usalama.
The fire is getting closer, and people are just sitting in their cars stranded.
Moto ulikuwa ukizidi kuja karibu na watu walikuwa wamekaa ndani ya magari yao, wamekwama.
Kazi kwanza, familia baadaye.
My wife hysterical.
Unajua, mke wangu aliingiwa na jazba. Alitaka niondoke.
Begging me to get out of there.
Ameniambia, toka huko, lakini siwezi.
I said, "Babe, I can't do it. I have 200 people here that I gotta
Nina watu 200 hapa na nitashughulikia.
Wameutengeneza mji huu wa Paradise kwa matumaini. Kila kitu kimekwenda, kilichobaki ni nia na matarajio. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Katika hotuba yake ya mwaka kwa bunge, mfalme wa Saudi Arabia Salman ameahidi hakuna uhalifu wowote utaachwa bila kuadhibiwa. Hata hivyo, hakusema lolote juu ya mauaji ya mwandishi wa Saudia Jamal Khashoggi. Mfalme Salman pia ametoa wito wa upatikanaji wa suluhu ya vita vya Yemen. Wahudumu wa dharura katika jimbo la California bado wanang'ang'ana kudhibiti moto mkubwa ulioteketeza eneo kubwa la jimbo hilo katika kipindi cha siku 11. Watu wapatao 80 wamekufa kutokana na moto huo, huku maafisa wakisema kuwa watu wengine wapatao 1,000 hawajulikani walipo. Hapa mjini London mwezi huu viongozi wanawake wamekutana kuzungumzia afya duniani. Wamejadili harakati za kuleta usawa wa kijinsia na kuimarisha afya kupitia utamaduni na sekta mbalimbali. Ni mkutano ulioandaliwa na Chuo cha Afya na Matibabu hapa London. Wanawake wanachangia asilimia 75 ya wafanyakazi wote wa afya duniani, lakini ni asilimia 25 tu ndio viongozi. Dina Gahamanyi alizungumza na Hyacintha Ntuyenko aliyewakilisha Tanzania katika mkutano huu kuhusu ujasiriamali wake wa kutengeneza taulo za hedhi kwa ajili ya wasichana.
Miaka 8 iliyopita mimi nikiwa kama mjasiriamali niliamua kuanza hii biashara ya kutengeneza pads, hizi taulo za hedhi za wamama na kina dada, na hii kutokana na changamoto ambazo nilikuwa nazipata binafsi kama mwanafunzi kipindi hicho nilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya kufika kuwa na bidhaa na kwenda kwenye soko, tukagundua pia ni changamoto kubwa kwa wamama na wadada wengi, hasa tunapoongelea swala zima la pedi, lakini pia swala zima la hedhi kwa ujumla bado ni changamoto sana kwao.
Mnatengeneza Yasinta vitambaa vya hedhi kwa kutumia mianzi. Unaweza kutueleza mnafanyaje?
Mianzi kwa kitaaluma, kwa kisayansi ni mimea ambayo inatumika sana kwa matiba, ambayo inajulikana ni antibacterial, antiviral and antimicrobial. Lakini pia tunachokifanya tunatengeneza ule mwanzi kwenda katika mkaa, ambao ule mkaa tunaweka vizuri kabisa kwenye fiber ili usiweze kumchafua huyu dada au huyu mama anapokuwa anautumia. Na dhumuni hasa la kuwa na hizi taulo za hedhi ambazo zinatumia mianzi ni kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule mama au yule binti ambaye akiingia hedhi anaumwa sana, unakuta anakuwa anaumwa tumbo mno. Kwani ishia kununua pad, akitoka kununua pad anakimbizana kununua dawa za kutuliza maumivu. Kwa hiyo tukaona kwamba mtu atafutie suluhisho ambayo itawafanya wao akinunua pedi basi msaidie hata kutibu magonjwa ya maumivu ya tumbo. Na tunamshauri atumie kwa mizunguko mitatu. It's not kwamba ataanza leo alafu baada ya mzunguko wake kisha aseme nimepona sijui tumbo au najisikia hivi. Tunataka atumie kwa mizunguko mitatu. Baada ya hapo inakuwa kwake ni rahisi kuanza kuona kwamba anaweza vipi kufuatilia maendeleo ya cramps.
Naam. Naam. Kuna vitambaa mbalimbali vya hedhi vinauzwa katika maduka mbalimbali. Unaweza kutueleza bei zenu ziko vipi?
Kama unaweza kujua, Tanzania imeondoa kodi ya ongezeko la thamani, na tunashukuru sana kwa uamuzi huu ambao serikali imefanya. Na before that pedi zilikuwa zinafika 3500 mpaka 4000 kwa hizi quality ambayo ni ya hapa katikati, tunasema ni standard. Lakini baada ya punguzo la VAT kuondolewa, tunategemea sisi taulo zetu ambazo tunaziuza madukani zipungue mpaka zifike shilingi 2000 hadi 2500 kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunategemea zitashuka zaidi kutoka 3500 kwa mlaji wa mwisho kwenda mpaka 2000 hadi 2500.
Mnasemekana kwamba ninyi mnatengeneza hizi pedi ama vitambaa vya hedhi nchini Uchina. Kwa nini msitengeneze nchini Tanzania?
Yeah, pia ni swali zuri sana. Na sisi kwa mfano tulivyokuwa tumeanza kutengeneza hizi taulo, tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana, hasa tulipojaribu kutaka kutengeneza ndani ya nchi, kwa sababu kuna vitu kama mitaji, lakini pia kuna vitu kama demand. Ili uweze kutengeneza kiwanda, na uwezo wa kiwanda unakuta ni mkubwa, na lazima demand yako iwe kubwa vile vile ili uweze kuona ile faida ya biashara ambayo unakuwa unafanya. Kwa ndio maana hatukuwa tumeweza kuweza kuweka kiwanda kwa wakati tunaanza, lakini kwa mwaka 2020 hiyo ndio nani yetu, plan yetu ya kuwa na kiwanda. Na Tanzania ni nchi inayoongoza kwa kuwa na mianzi mingi sana na inatumika kwa kutengenezea pombe ya mianzi pengine na furniture kwa kiasi kidogo.
Ni Hyasintha Ntuyeko huyo kutoka Tanzania na mambo ya ubunifu hayo. Na basi kama huna kifua cha mbele na cha nyuma, basi kwenye vijiji hivi hutoweza kuishi. Ni wazi tangu jadi matumizi ya daraja kwa binadamu hayaepukiki, kwani katika nchi za Afrika daraja linatumiwa sana kukatiza safari ndefu kuwa fupi. Haya yanadhihirika wazi hasa magharibi mwa Kenya, hususan kwa wenyeji wengi wanaoishi karibu na mto Nzoia, ambapo wamehitajika kutumia daraja zilizojengwa kitamaduni. Ann Ngugi ametembelea eneo hilo.
Kwa taswira ni eneo hatari sana, ila nyaya na mbao hizi ndiyo njia pekee ya kuunganisha vijiji viwili katika eneo la Webuye. Daraja la Mufunje ni maarufu likimaanisha kufungwa fungwa, ambapo kwa hili ni kamba na miti, na licha ya uoga waliokuwa nao wavukaji, mazoea yamewakomaza. Chini ya daraja hili kuna mto huu unaodhaniwa kuwa miongoni mwa mito mikubwa hapa nchini Kenya.
Siogopi juu tumezoea.
Licha ya wengi kuwa jasiri kuvuka daraja hili, wanakiri mara kwa mara nyaya za daraja hili huoza na kukatika. Cha kutia kidonda uchungu ni kuwa pia mtu huweza kuteleza, lakini hilo sio hoja.
Fundi huyu wa mbao amekuwa akivuka daraja hili tangu utotoni. Amekuwa akivusha mbao zake kupitia daraja katika daraja hili kila siku. Wengi huona mbadala uliopo ni taabu sana, kwani ni njia ndefu sana na humgharimu mtu karibu nusu dola kila safari.
Nikianza kuvuka hii kitu nilianza 1995. Sijawahi kuogopa. Nikianguka hapo ndani mimi naweza kuogelea nikitoka.
Daraja hili la Mfunje linaunganisha vijiji ambavyo vinahitajiana mno, kwani upande mmoja kuna shule na hospitali na upande mwingine kuna soko na maeneo mengine ya kibiashara. Kwa hiyo licha ya hatari iliyoko kwenye daraja hili, wenyeji wamezoea kiasi kwamba ikiwa litakatika wanaunganisha tena na kulikarabati. Naam, kama ambavyo unaona msimu wa mvua kubwa unaelekea kuanza hapa katika eneo lililopo daraja hili la Mfunje. Hivyo basi hatari kubwa ambayo wenyeji wa eneo hili wanalikodolea macho ni kwamba maji huenda yakainuka hadi kufikia kwenye daraja na kuwa hatari kubwa katika eneo hili.
Inatisha. Na tutaelekea Ghana ambako mabingwa wa soka wanawake wa Afrika wanakutana kumtambua malkia wao. Tayari kumekuwa na matokeo ya kushtusha. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi michezoni. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja michezoni na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Leo siku ya mapumziko kwa mechi za kombe la taifa bingwa Afrika kwa wanawake zinazoendelea nchini Ghana. Matokeo makubwa yalikuwa kwa mabingwa watetezi Nigeria waliotolewa kijasho na Afrika Kusini na kufungwa 1-0. Washiriki waliothibitishwa katika dakika za mwisho mwisho, Equatorial Guinea walioonyeshwa kweli kukosa kujiandaa. Zambia waliwatumia kupiga deki na kuwazimia siku kwa mabao 5-0, huku mshambuliaji Rachel Kudanji akiwafungia mabao mawili. Wenyeji Ghana nao wamejishindia mechi yao ya kwanza kwa kuichabanga Algeria 2-0. Hata hivyo, kocha wao Bashir Hayford amekuwa na masikitiko kutokana na namna Black Queens hao walicheza uwanjani, akisema kwamba walipoteza fursa nyingi sana za mabao. Upande wa wanawake umeshika kasi tayari, lakini upande wa wanaume sura zitakazoshiriki mwaka ujao kombe la taifa bingwa Afrika zimeanza kuonekana. Kulikuwa na shamra shamra mjini Nouakchott jana usiku Mauritania walipopata kufuzu kwa mara yao ya kwanza kabisa. Walihitaji ushindi dhidi ya Botswana kujitengea nafasi hiyo wakiwa bado na mechi moja imesalia. Ismail Daketa aliwapa bao la dakika ya 83 na kuwapa mabao 2-1. Nigeria pia wamerejea katika mashindano hayo baada ya kukosa mara mbili baada ya kutoka sare na Afrika Kusini Bafana Bafana mjini Soweto. Naam, kama ujuavyo, shindano la BBC la mwanakandanda bora Afrika limezinduliwa. Wagombea watano wanaowania tuzo hii na tayari mjadala mkali umezuka katika mtandao wa kijamii. Unaweza kupiga kura wewe pia kabla ya tarehe 2 Disemba. Basi leo tunaonyesha mmoja wa wagombea hao, raia wa Morocco anayesakata boli Juventus, Mehdi Benatia.
Envie de dire que voilà, on fait ce métier pour gagner des titres.
Pengine ningesema kuwa nipo katika fani hii ili kushinda vikombe.
Moi, personnellement, j'ai la chance de me préparer chaque jour et de venir ici au centre d'entraînement avec une seule idée, c'est de gagner, c'est de gagner, c'est de gagner.
Binafsi nina bahati sana kuwa kila siku ninaweza kushiriki mazoezi na kujiandaa kwa lengo moja tu, kuibuka mshindi. Inanipa raha sana.
C'est ça qui me fait prendre du plaisir. Ça fait beaucoup d'années que je suis dans le football et maintenant j'ai compris que la chose la plus importante, c'est pas de participer, évidemment, c'est de gagner.
Nimecheza mpira kwa miaka mingi na nimejifunza kuwa jambo muhimu zaidi sio kushiriki tu, bali ni kupata ushindi. Kwangu mimi kama beki, ni nadra sana kwa beki kuorodheshwa kupata tuzo.
Voilà, pour moi, en plus, pour un défenseur, c'est rare que le défenseur
Kwa hiyo nina furaha sana. Ninawashukuru sana walimu wangu na watu wote waliohusika katika kunijenga kila siku.
soit nominé. Donc, plaisir. Et évidemment, j'ai une pensée pour tous mes éducateurs, tous mes entraîneurs qui m'ont fait travailler, qui m'ont fait progresser chaque jour.
Kila ninapoingia uwanjani Juventus, ninajua maelfu ya Wamoroko wananitazama na ninajivunia sana kuwa mfano mzuri kwa watoto wote wa Moroko.
Quand je rentre sur le terrain à la Juve, je sais qu'il y a des millions de Marocains me regardent et c'est une grande fierté de pouvoir être l'exemple pour ces enfants au Maroc.
Nadhani timu yetu imejifunza mengi wakati wa kombe la dunia.
Je pense que notre équipe a appris beaucoup la fois durant ce mondial.
Tulikuwa katika kundi gumu sana dhidi ya Iran, Uhispania na Ureno.
On avait un groupe qui était très difficile avec bien sûr l'Iran, l'Espagne et le Portugal.
Kwa bahati mbaya tulijiumiza kidogo wenyewe tulipopoteza mechi dhidi ya Iran. Tulionyesha kuwepo na kizazi chenye kipaji kikubwa.
Malheureusement, c'est un peu oublié tout seul, j'ai envie de dire, quand on a perdu le premier match contre l'Iran.
Niliwaambia wenzangu kuwa mimi ni kizazi kilichopita kwa sababu ya umri wangu.
On a montré surtout qu'il y avait une génération très talentueuse.
Nimesalia na miaka michache katika soka.
C'est ce que j'ai pu dire aux joueurs d'ailleurs à la fin.
Watu wanadhani kuwa hakuna tofauti kubwa kati ya kuwa wa pili au wa kwanza kwenye msimamo.
Moi, je me considère parmi maintenant le passé parce que j'ai quand même un âge avancé.
Ni makosa. Kuna tofauti kubwa sana.
Salut à tous, c'est Mehdi Benatia.
Hamjambo, mimi ni Mehdi Benatia na ninawategemea sana. Ni matumaini yangu wengi wenu mtanipigia kura.
kupata tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa kandanda kutoka Afrika mwaka huu.
Voilà, je compte sur vous. Soyez nombreux, votez pour moi pour le BBC meilleur joueur africain de l'année.
Na ni hayo katika michezo, kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Na mwanajeshi wa Korea Kusini Ha Jae-hyun alipoteza miguu yake yote kutokana na mabomu yaliyotegwa ardhini na Korea Kaskazini wakati akishika doria katika mpaka wa nchi hizo mbili. Alianza kujishughulisha na mchezo wa kupiga makasia kama sehemu ya kupona kwake mapema mwaka huu na tayari ameshinda mashindano kadhaa. Hapa anazungumzia kuhusu safari yake.
배를 타면은 이게 또 자기 혼자만의 싸움이에요.
Nikiwa kwenye dau napambana na hali yangu.
저 같은 경우에는
Huyu ni Ha Jae-hyun, bingwa wa kupiga makasia Korea Kusini, ambaye alipoteza miguu yake kutokana na bomu la kutegwa ardhini wakati wa doria katika mpaka kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini mwaka 2015.
갑자기 뭔 폭발음이 들렸었거든요.
Ghafla nikasikia mlipuko.
처음에는
Baada ya mlipuko sikuwa na uwezo wa kuona wala kusikia chochote. Halafu baada ya sekunde chache nikasikia maumivu kwenye vidole vyangu vya miguu.
폭발음이 들리고 그 뒤로는 이제 뭐 아무 소리도 안 들리고 보이지도 않고 시간이 어느 정도 한 몇 초 정도 지나고 나니까 발끝에서부터 막 되게 아파오는 거예요.
Nilihisi maumivu makali na nilivyoingia kwenye miguu yangu nikaona nimebaki mifupa peke yake. Kiatu changu kimoja kilikuwa kiko juu ya waya wa seng'eng'e.
엄청난 고통이 이제 오고 있는 상태에서 이제 제가 다리를 한번 봤었는데
Uchunguzi ulionyesha Korea Kaskazini walikuwa wametega mabomu hayo ya ardhini. Takriban mabomu milioni 2 yanaaminika kutegwa katika eneo hili lisilokuwa na wanajeshi wa Korea zote mbili. Tangu uhusiano uimarike kati ya pande zote mbili, nchi hizi zimejizatiti kutegua mabomu katika eneo hili.
병사들이 밟았을 거고, 그래서 그런 방면에서는 그나마 조금 다행이라고 생각해요.
Kama nisingelikanyaga kwenye mabomu, wanajeshi wangu waliokuwa wakinifuata wangeyakanyaga. Kwa hiyo nafarijika kwamba mimi ndiye nimekanyaga kwenye sehemu ya mabomu hayo.
재활은 솔직히 안 힘든 건 없었어요.
Ha alifanyiwa upasuaji mara 21 ndani ya mwezi mmoja kujaribu kuokoa miguu yake. Ha alianza mchezo wa kupiga makasia mwaka huu kama sehemu ya matibabu yake na tayari ameshinda medali kadhaa katika mashindano mbalimbali.
제가 힘들어하면은 옆에 계시던 부모님이 또 더 힘들어할 거니까 그냥 악으로 버틴 거죠.
Kila kitu wakati wa matibabu kilikuwa kigumu. Nilistahimili uchungu mkubwa.
교정하면서도 많이 배웠죠.
Kitu kigumu zaidi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mawazo yangu yako sawa kabisa.
혼자서 어떻게 마인드를 잡을 수 있는지 그런 것도 경험하고, 배를 처음 딱 타고 제가 되게 여유롭다 그런 생각되고 훈련을 되게 힘들게 하고 나니까 또 이게 되게 짜릿한 거예요.
Ingawa kwa kunitizama utaona niko sawa, lakini kwa ndani nilikuwa naumia sana. Nilijitahidi kuonyesha kuwa kila kitu kilikuwa sawa. Nikikuonyesha tabu niliyopitia, wazazi wangepata matatizo mengi.
되게 몸은 힘들지만 정신적으로는 되게 좋거든요.
Kwa hiyo nikajitahidi kupambana na hali yangu.
Na basi sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu lile daraja. Bwashe Machui wa Moshi, yeye anasema daraja kama hilo lipo na linaitwa daraja Mnepo, ila kwa kweli madaraja kama hayo yanahitaji moyo, ukakamavu na ujasiri kwa kweli kuyavuka. Ruramba Franklin Malega wa Malawi anasema daraja kama hizi zipo nyingi sana hapa Lilongwe, kwa kuvuka kwenye daraja kama na hili huwa tunalipa pesa. Na Kabo Kaligito wa DRC anasema kwetu tunayo upande wa Maniema, ni lazima mvuke daraja la kamba, ila ni hatari kwa mtu mgeni. Mara yangu ya kwanza niliogopa sana. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Na itabidi basi tukomee hapa hadi kesho. Maasalam.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.